Dozen Selection.
Vipi? Kwa wasionifahamu kwa majina naitwa Vanillah Music. Hii ni DALADALA Tour ambao kwenye DALADALA Tour itakuwa na mengi yanayomhusu Vanillah. Tutapata kupiga story na watu ambao hatukutani nao mara kwa mara, watu ambao hatupati nafasi ya kukutana nao, tutakutana nao kwenye events, kwenye show, kwenye nini. Kwa hiyo For You DALADALA Tour ambayo itakuwa na mengi sana ndani yake. Kwa hiyo tuendelee endelea kutufuatilia na ujue For You DALADALA Tour ina kitu gani na jambo gani ambalo itakuwa inaingia kwenye DALADALA.
Umepanga hii ifanyike siku moja au ni mwendelezo kwamba na mikoa mingine inafuata au
Project hii nadhani ni kwa ajili ya kugusa watu ambao wanatusupport sana na tukutana nao mara kwa mara, lakini tusingependa kumaliza kila kitu hapa nje, lakini tukishaingia kwenye DALADALA hapa nadhani tutajua mengi kuhusiana na hiyo, na naweza nikasema ni project endelevu kwa sababu mimi niko kugusa watu ambao hatukutani nao na ni wanatusupport sana. Kwa hiyo kwa DALADALA tutakutana na watu wengi sana, nadhani tutajua mengi sana tukiwa kwenye
Wewe unataka unahitaji nini yani kwenye muziki wako kwa kufanyia?
Ninachohitaji ni kushow love kwa watu ambao wana show love. Yeah, ndio lengo kubwa.
Nini kimekusukuma mpaka ukaamua kufanya DALADALA Tour?
Yep.
Tumeenda kwa studio kuona wako kabisa last time lazima nije na EP. Labda huenda kwa pamoja na EP ambacho
Safi, lakini nadhani kwa hiyo DALADALA Tour tutakuwa na haya yote ambayo muda tunao wa kutosha wa kuzungumza haya yote na kujibu haya yote. Kwa hiyo tutapata kujibu na kuchat pia na abiria ambao watakuwa kwenye DALADALA Tour ambayo itakuwa inaenda huko njiani na kuchukua watu wengine na kushusha. Kwa hiyo tutapiga story nyingi ambayo majibu yote yatapatikana.
Lakini pia last time tulikuona uko na Angela studio na hatujaona project mpaka sasa hivi tumeona project ya Angela na mwandishi ni Kontawa, tungesema pengine wewe umemwandikia. Wewe na Angela project yenu kwanza, mpaka mnaonekana mko studio, ilikuwa ni nini na kama ni project ni lini sasa hivi?
Swali zuri, naomba nikukatie tiketi ya For You kwa ajili ya kuuliza hilo swali, usilisahau. Tukishaingia kwenye DALADALA Tour, ningeomba tuendelee na safari ndugu zangu, mambo ni mengi. Tuondoke, tuondoke Buguruni wewe chafua hapa. Kwa sasa hivi mimi kama mnavyoniona ni conductor ndani ya DALADALA
Aha.
Okay.
For You Tour. Kwa hiyo mnaweza mkaniita conductor, lakini ni msanii.
Okay.
Conductor msanii.
Conductor msanii.
Sasa nini leo ambacho kinachoendelea, kwa sababu watu wanajua ni DALADALA Tour.
Yeah.
Sasa DALADALA Tour maana yake ni nini?
Yeah.
Kuna ngoma una release leo au nini ambacho umeamua kuja nacho?
Kwanza kabisa lengo kubwa la kuwa na DALADALA Tour ni kwa sababu nimeamua kuachia project yangu nikiwa ndani ya DALADALA. Yaani exclusive inaanzia kwenye DALADALA, ndio maana ikaitwa For You DALADALA Tour. Na wimbo wenyewe ambao utaenda kuutambulisha unaitwa For You, ambao utakuwa unapatikana muda si mrefu kwenye digital platform zote, ambapo wasikilizaji, wapenzi wa muziki watapata kusikiliza na kustream wimbo kwa namna ambavyo wataipenda wao.
Aha. Sasa.
Kwa hiyo hii shughuli yote ya DALADALA Tour ni kwa sababu ni na release wimbo.
Sasa.
Yeah, na nimeamua kuifanyia kwenye DALADALA Tour kama hivi.
Okay.
Jambo zuri sana.
Yeah.
Mimi nafikiri
So ni idea hii nani alikupa? Nani alikwambia kwamba ukifanya kitu hiki na ukizindua ngoma yako huenda ikaipush na ikaenda?
Ya kwanza kabisa ukiachilia tu kupush, mimi na meneja wangu Imani tulikaa kwa pamoja tukafikiria, unajua lazima mfikirie kitu cha tofauti kidogo, nje ya box kidogo, kwa sababu tumezoea kila siku tunatambulisha nyimbo kwa interview labda redioni au link on bio, ndio kitu ambacho kimezoeleka, nisaidie kushare vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona pia nikifanya kitu kama hichi itakuwa lengo ni kuleta utofauti na sanaa ni kufanya sanaa. Kwa hiyo tuko kwenye kuifanya sanaa hiyo iendelee kuwavutia watu wengi zaidi, waone kwamba tunaweza kufanya vitu vingi zaidi ya link on bio tu. Yeah.
okay, tuwape nafasi mashabiki sasa ambao wanatakiwa kujua wewe, uwafahamishe, au sio?
Yep.
Kabla ya kurudi kwenda kwa mashabiki kwanza, Vanillah yuko Kings Music,
Aha.
Yep.
tunalifahamu hilo.
Ndio.
Hatumuoni Kiba, hatumuoni Abdu, hatuoni familia hapa.
Familia kama familia tu hiyo.
Na hili jambo ni kubwa, umesema leo una release ngoma, brother.
Yeah. Yeah.
Sio kitu kipolepole. Familia iko wapi?
Mpaka swala kufikia hapa na nashukuru kwamba familia au timu nzima, uongozi wangu Kings Music wanalifahamu na wameplay part kubwa mpaka jambo kufika hapa. Kwa hiyo discussion ambazo zimefanyika na uamuzi ambao umetoka, idea ambavyo imeanza, imedadavuliwa na kuongezewa mawazo zaidi, ni familia imeshafanya kwa nafasi kubwa, lakini kwa sababu tayari wanaamini timu pia ambao niko nayo, ambao meneja wangu Imani na viongozi wengine ambao niko nao, hakukuwa na haja ya wao kuwa hapa kwa sababu wanaamini jambo litaenda vizuri. Imani yao ni kubwa, kijana wao wanajua kabisa siwezi kufelisha jambo. Kwa hiyo Wako zao na nadhani watakuwa wanashuhudia live kitu kama hichi kikiwa kinaendelea. Yeah.
Okay, sawa.
Na unajua nimeamua kuleta hili jambo kwenye DALADALA kwa sababu kwanza kabisa unajua DALADALA ni chombo ambacho wanatumia watu wengi sana. Watu tofauti tofauti wanakutana kwenye DALADALA. Na ukiangalia ni watu ambao ukishakuwa kwenye DALADALA ina maana hakuna levels, wote mnakuwa wamoja. Ila ukiachilia hivyo pia ni usafiri ambao umetusaidia watu wengi sana na unaendelea kuwasaidia watu wengi. Ni usafiri ambao hata mimi mwenyewe nimeupanda sana, naweza nikasema ni moja kati ya usafiri ambao pengine kwa namna moja au nyingine umenifikisha hapa, kwa sababu kwenye mapambano yangu ya kwenda studio, kwenda wapi kabla sijajipata, ni kwamba nimepanda sana DALADALA kwenda mastudio, kwenda mawapi. Na ukiacha hivyo pia DALADALA haiwezi kuwa DALADALA bila kuwa na kondakta na dereva
Kwea sana baba.
Ah.
wake.
That's true.
Na dereva na kondakta ni watu ambao wanatusupport sana, wanasupport sana mziki. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashuhuda, ukipanda kwenye DALADALA mara nyingi sana kunakuwa na mziki unachezwa. Unaweza usipate time ya kusikiliza mziki, lakini ukipanda kwenye DALADALA utasikia mziki. Wanatumia pesa zao kununua flash, kuweka nyimbo na bado wana play. Kwa hiyo tunapata wasaa mzuri sana wa kufanyiwa support ambao watu wengi kama hivi mnavyoona, watu wengi wanaingia. Mziki uko unalia kwenye DALADALA, hiyo ni promotion tosha, wana support vya kutosha. Ila hawaishii hapo tu. Unaona DALADALA nyingi sana kuna sticker wanabandika za wasanii, wananunua kwa pesa zao. Hiyo yote ni love, kuonyesha namna gani ambavyo wana support. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona ni watu ambao ni wa muhimu sana kwenye career yangu ya muziki. Ni shuhuda pia, nimewahi kwa wakati huo naachia nyimbo zangu mwenyewe kabla sijawa Kings. Nilikuwa naweza kupanda DALADALA moja moja, lakini sikuwa na nini hiyo ya kusikika sana. Nilikuwa nashuhudia mwenyewe, nasikia wimbo wangu unalia. Nimekaa kwenye siti, nimekaa na mtu pembeni, lakini hajui kama ule wimbo ni wa kwangu na siwezi kusema, lakini nilikuwa naona namna gani ambapo support kwenye DALADALA inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo nikaona pia kwa sababu kwenye DALADALA pia tunakutana na watu wengi sana, si watu wote ambao wanapata nafasi ya kuja kwenye maklabu, ya kuja kwenye shows ambazo tunaandaa. Kwa mfano labda tuseme conductor na dereva, kazi yao labda saa 11 ndo wanaamka. Saa 11 kufunga, labda wanafunga hesabu zao na nini, wanaenda kupaki saa 6. Shows mara nyingi ni usiku. Kwa hiyo ni watu ambao hawapati muda mwingi sana wa kuweza kushiriki katika zile shows, events na nini, lakini ni watu ambao wanapenda muziki na wanatusupport. Kwa hiyo kwa sababu sina cha ziada cha kuweza kuwalipa au kuonyesha namna gani ambavyo naguswa na support ambao wanaitoa, nikaona nifanye kitu kama hichi kuonyesha thamani ya kile ambacho wanakifanya, kwamba kinaonekana mimi nimekiona na ninathamini. Ya ndo lengo kubwa la kuwa kwenye DALADALA.
Sawa.
Hauoni kwamba leo angekuwepo Kiba ndo dereva, alafu Abdu Kiba angekuwa conductor pale, na wewe ungekuwepo huku, huoni kwamba ingeongeza kitu na ile kushow love kama unavyosema kwamba kuna baadhi ya mashabiki hawawezi kuwaona nyinyi paka katika mashow?
Yeah.
Huoni ingeongeza kitu kwako hii?
Ya kwanza kweli kwa unavyosema, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa na fan base kubwa, na ingeongeza kitu kikubwa sana, lakini pia mwisho wa siku ingeharibu kabisa, kwa sababu moja, hizi mic zote ambazo tunapiga story hapa zingeenda kwa Kiba, zingeenda kwa Abdu.
Kwa nini?
Kwa hiyo wangepoteza concentration nzima ya For You DALADALA tour. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wangekuwa na concentration na kumuuliza Alikiba kuhusu labda Samakiba ile na Niliu Foundation na nini. Kwa hiyo kusingekuwa na utulivu huu, watu wangekuwa wanang'ang'ania sasa hivi kupata picha na Kiba. Kwa hiyo ikawa ni vyema asipokuwepo ili mambo mengine yaendelee vizuri.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nasema kwamba Kiba angekuwepo jambo lako lingezimwa.
Noma sana. Angemfunika.
Ya, wewe mwenyewe unajua.
Yeah, baby, unajua kujiweka mapambo, unajua kuyafanya mambo, unajua kujiweka kando, namba tabia moyoni mwangu nayatoa mafundo, siwezi ishi kupata mkumbo. Baby wewe umewazidi ng'ambo kwa mvuto asilia, wanaowasifia gawa India eti kwamba wanavutia. Baby huenda waja kujua, maana wanakosea. Nilishawachunguza gawa Korea, shepu joto vinaperea, anisimama kidedea, umebarikiwa. Oh, I'm all for you baby, I'm all for you baby. My honey bunny, ah, ah, ah. I'm all for you baby, I'm all for you, baby. My honey bunny, ah, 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 yeah. For you, baby, for you, baby, for you. I'm all for you, yeah, my baby, for you, baby, for you. Hamna msanii wa kike humu anaweza kumwakilisha Anjella jamani.
Wasanii wapo ile hizo sauti.
Okay.
Sauti ya Anjella si unaiko nao.
Wapi?
Sauti ya fake.
Kisha changanywa na ubalako darling, niko mateka.
Hapo hatujapashika.
Ukinibwaga chali sina pa kukanishagawa na wajibu maswali bila ya utata, eti uko single Anjella panashapata.
Mungu akupe nini wewe?